Ningependa yeye asikie Kiswahili. Karibu, karibu, karibu. Yeah. We have a servant of God in the house.
Tuko na mtumishi wa Mungu pamoja nasi.
The brother that we had known sometimes.
Ni ndugu ambaye tumemjua kwa muda.
We stayed with him. The first time we stayed with him in Ruai, in our house.
Mara ya kwanza tulikuwa pamoja naye tukakaa naye pale nyumbani kwetu Ruai,
And I thank God for him.
na namshukuru Mungu kwa ajili yake.
Originally is from Nigeria,
Akiasili yeye ni mzaliwa wa nchi ya Nigeria,
but he went to UK many years ago.
lakini alienda kwa nchi ya Uingereza miaka mingi iliyopita.
He studied in UK
Amesomea pale nchi ya Uingereza
until the government there acknowledged what he has,
hadi serikali ya nchi ile ikatambua kile ambacho ako nacho.
and then he was sent to Bangladesh as an ambassador.
Akatumwa Bangladesh kama balozi,
And he served in Bangladesh
na akatumika pale Bangladesh kama balozi
as an ambassador representing UK.
akiwakilisha nchi ya Uingereza.
There's a testimony that he gave me,
Kuna ushuhuda alioshiriki
and it was very, very astonishing.
na ulikuwa wa kustajabisha.
That while he was in Bangladesh as an ambassador,
Alipokuwa pale Bangladesh kama balozi,
he had the thriving move of wanting to share the gospel with the other ambassadors from other countries.
alikuwa na huo mzigo ambao ulikuwa unamsukuma ili ashiriki neno la Mungu pamoja na mabalozi ambao walikuwa wanawakilisha mataifa mengine katika nchi ya Bangladesh.
He welcomed them and he fed them and they drank and exactly he shared the word.
Aliwakaribisha, wakala, wakanywa na pia akashiriki neno pamoja nao.
But eventually, when the people in Bangladesh realized that he is a servant of God,
Lakini baadaye watu wa Bangladesh walipogundua kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu,
Bangladesh is totally dominated by the Muslims.
nchi ya Bangladesh huwa watu wengi wako pale, hesabu kubwa yao ni ya Waislamu.
So one of them realized that he's born again Christian.
Mmoja wao akagundua kwamba huyu ni mchungaji, ni mtu ambaye ameokoka.
Upon sharing very briefly,
Nataka kushiriki kwa ufupi tu kidogo.
upon sharing with that man,
Baada ya kushiriki na huyo mtu kwa ufupi,
he was sent to a certain village.
alitumwa kwa kijiji fulani,
And of course, the village was totally dominated by the Muslims.
na kijiji hicho kilikuwa watu wote wanaishi pale ni Waislamu.
And when he went there, he sat there in a very tiny little house.
Alipoenda pale, alikaa pale, akaketi ndani ya nyumba ambayo ni ndogo sana.
All at once,
Kwa mara moja,
somebody came and said, there is a lady who has just passed on.
kuna mtu alikuja akawaambia kwamba kuna mama ameaga dunia tu wakati huo.
Those guys are very fierce, and they can kill you at any time.
Wale watu walikuwa ni watu wa kuogofya, wanaweza kukuua wakati wowote.
But then he yielded to the person who was sent, so he went to that house.
Kwa hiyo alimsikiliza yule mtu alitumwa kwake, kisha akaenda kwa nyumba yake.
And the people were thronging the place,
Kwa hiyo watu walikuwa wametapakaa kila mahali
and they were crying,
na walikuwa wanalia,
and all of them, like they were Muslims.
na wote walikuwa Waislamu.
But you see, God is God.
Wala Mungu ni Mungu.
When he went in, he was scared.
Alipoingia pale
He thought these guys had just a scheme of killing him.
aliogopa kwa sababu alifikiria watu wako na mpango wa kumuua,
And they told him, this is the dead woman.
na wakamwambia huyu ndiye ule mtu ambaye amekufa.
They had fixed some cotton wools.
Walikuwa wamemweka pamba kwa kinywa chake na mapua.
And when he looked at the lady,
Alipomwangalia yule mwanamke
he didn't know what to do.
hakujua la kufanya.
He started crying,
Alianza kulia,
but at the same time, he started speaking in other tongues.
lakini kwa wakati huo huo pia akaanza kunena kwa lugha mpya.
It is not just a matter of knowing the Holy Spirit and you talk about the Holy Ghost. No, no, no. There's that aspect of being filled and God will give you the utterance.
Si mambo na kumjua Roho Mtakatifu tu, lakini kuna kuendelea katika hali ya kumjua na pia kuongea katika lugha mpya.
So when he was speaking in other tongues,
Kwa hiyo alipokuwa anazungumza kwa ndimi mpya,
God just descended.
Mungu alishuka
And that lady sneezed
na huyo mwanamke akapiga chafya
and she woke up.
na akaamka.
Our God has no respect of any person.
Mungu wetu haheshimu mtu yoyote kwa sababu yoyote ile.
The Lord is at work.
Mungu ako kazini.
He's running a movement that is capturing almost the entire world.
Ako na kikundi ama jambo ambalo analitumia linafika katika ulimwengu wote,
Kingdom Impact Vision International.
ya ufalme ambao unasababisha upachiko na maono hayo katika ulimwengu wote.
The abbreviation is KIVI,
Kwa ufupi inaitwa KIVI.
and is the founder by the grace of God.
Na yeye ndiye mwanzilishi kwa neema ya Mungu.
They are going into different countries,
Wanaenda kwa mataifa tofauti tofauti.
even in UK railway stations where they are not ashamed of the gospel.
Hata huko Uingereza katika vituo vya magari, kwa Mexico, kila mahali hawaogopi.
Even in America and many other countries.
Hata katika taifa la Marekani na mataifa mengine.
Right now they are in Tanzania,
Sasa hivi wako nchi ya Tanzania,
and he just came the other day,
na amekuja tu jana.
and yesterday we were with him here,
Na jana tulikuwa pamoja naye hapa
and we went with him up to Ruai.
na tukaenda naye moja Ruai.
We were celebrating my wife's birthday.
Tulikuwa tunasherehekea kuzaliwa kwa mtumishi wa Mungu Kasisi Margaret Randa,
And yeah, man. And we thank God.
na tunamshukuru Mungu.
She's young, very young, and yesterday she clocked only 68 years.
Na yeye ni mchanga sana, jana amefikisha miaka 68.
Yeah, she's very young.
Ni mchanga sana,
And we thank God.
na tunamshukuru Mungu.
And so when the man of God, we were with him, and I told him, I'm dashing home because my children and the grandchildren, they are celebrating her. He said, let's go, let's go, let's go, let's go.
Na nilipomwambia mtumishi wa Mungu kwamba nakimbia nyumbani kwa sababu familia yangu na watoto wangu tunaenda kwa sherehe hiyo ya kumsherehekea mama kuzaliwa kwake, akasema twende pamoja.
So we were together. We were together yesterday night.
Kwa hiyo tulikuwa pamoja naye jana.
Amen. So it is my sincere privilege and honor
Amen. Kwa hiyo ni furaha yangu
to welcome the man of God,
kumleta mtumishi wa Mungu.
Apostle Junior Nwaubani. Junior Nwaubani.
Tunamkaribisha mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amen.
Karibu sana. You're most welcome, sir. God bless you. Thank you. I'm so happy. Yeah, you please. And she's going to interpret for you. Yeah. Okay, change.
Good morning, church. Is it still morning?
Habari ya asubuhi kanisa, bado ni asubuhi?
Yeah, it's morning. Yeah, it's morning.
It's morning.
Yes.
Na bado ni asubuhi.
Glory be to God.
Tukufu kwa Bwana.
You know, when you move around a lot, sometimes you don't even know where you're going to wake up.
Ya wakati mwingine unapozunguka sana hujui unaamkia wapi ama saa ngapi.
But we thank the name of the Lord.
Kwa hiyo tunashukuru jina la Bwana.
I would like to sing a song
Ningependa kuimba wimbo.
before we go ahead. I hope you don't mind.
Kabla tuendelee, naamini ya kwamba hamna tatizo na hilo.
It's a very simple song.
Ni wimbo rahisi sana.
The song goes like this.
Wimbo huu unaenda hivi.
We lift your name higher. We lift your name.
Haya,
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 Oh, we lift your name.
haya,
Yes, we lift your name.
haya, lift your name
We lift your name. Come on, church. We lift your name. Oh, we lift your name.
Yes, we lift your name.
Higher,
We lift your name.
higher,
We shout hallelujah, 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 hallelujah.
hallelujah, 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 hallelujah,
We shout hallelujah. We shout hallelujah. We shout hallelujah. We shout hallelujah.
hallelujah,
Now we lift your name.
hallelujah,
We lift your name.
higher, higher,
We lift your name. Oh, we lift your name.
higher, higher.
Hallelujah. Hallelujah. Let's put our hands together for Jesus as we have our seat.
Tuweke mikono yetu pamoja kwa ajili ya Yesu.
Thank you, Jesus.
Amen.
We thank God for what God is doing.
Namshukuru Mungu kwa kile ambacho anafanya.
We thank God for giving us this opportunity.
Tunamshukuru Mungu kutupa fursa hii.
There is nothing that is not well in the plan of God.
Hakuna kitu chochote ambacho hakiko katika mpango wa Mungu.
It might look as if I'm just here,
Inaweza kuonekana kana kwamba niko hapa tu,
but I believe that God has ordained it for us to be here today.
lakini Mungu alikuwa ameazimia kwamba niwe hapa leo.
And He knows you are going to be here.
Na alijua kwamba utakuwa hapa,
He knows that I'm going to be here.
na alijua kwamba pia nitakuwa hapa.
So we thank the name of the Lord for what God is doing.
Kwa hiyo tunashukuru jina la Bwana kwa kile anachofanya.
I take the opportunity to first thank my bishop, Papa, and amazing, amazing man of God.
Anachukua fursa hii kumshukuru askofu baba yangu, ni mtu ambaye ni wa ajabu sana.
And I thank God for my mama.
Na namshukuru Mungu kwa ajili ya mama yangu Reverend Margaret.
Oh, every time I see her, she's looking younger.
Kila wakati ninapomwona bado anaonekana akiwa mchanga.
The joy of the Lord is her strength.
Furaha ya Bwana ni nguvu zake.
And I thank God for all the leaders in the church.
Na namshukuru Mungu wa viongozi wote.
And I want to say to you, we keep marching on.
Na nataka kusema kwenu, tunaendelea kusonga mbele.
And the gate of hell shall not prevail.
Na milango ya kuzimu haitashinda.
But will the gate of hell try?
Milango ya kuzimu itakachojaribu.
Oh, yes.
Aha.
Jesus told us that we are going to face so much trouble.
Yesu alituambia kwamba tutakumbana na changamoto za kila aina.
But he said he will be with us till the end.
Lakini alisema atakuwa pamoja nasi hadi mwisho.
He will be with us no matter what you are going through.
Atakuwa pamoja nasi hata pamoja na kile unapitia.
Jesus is with you.
Yesu yuko pamoja nawe.
And he will see you through.
Na atakuonekania.
He will see you through.
Atakuonekania.
That's why when I came in and I look at the knowing Christ, Philippians 3:10,
Na nilipoingia hapa ndani nikaona katika Wafilipi 3:10,
and you know that the Spirit of God is one.
na anajua kwamba Roho wa Bwana ni mmoja.
Philippians 3:10
Wafilipi 3:10
is a major talk that Apostle Paul was addressing the church of Philippi.
ni mazungumzo ambayo yanawekwa katika viwango vikuu katika kuzungumza na kanisa la Wafilipi,
That I want to know Christ and his experience,
ya kwamba nataka kumjua Kristo na nguvu ya ufufuko wake
the mighty power that raised him from the dead.
na nguvu kuu iliyomfufua kutoka wafu.
I want to suffer with him,
Nataka kushiriki katika mateso yake,
sharing in his death.
kushiriki pamoja katika mauti yake.
Some version will say, I don't know whether it's King James will say, that I may know him
Version zingine nasema kwamba ili nimjue
and the fellowship
na ushirika wa mateso yake.
of his suffering. Fellowship means that you are fellowshipping with his suffering.
Ushirika inamaanisha kwamba unashiriki pamoja na matatizo yake.
Listen, church,
Sikiliza kanisa,
there's a misconception.
kuna jambo pale ambalo huwa halieleweki vizuri.
He did not say that I may know him and the fellowship of his enjoyment.
Haikusema kwamba nimjue na nishiriki katika furaha yake tu.
There is nothing wrong in having the fellowship of his enjoyment.
Hakuna tatizo katika kushiriki katika furaha yake,
You will have it anyway
utaipata hata hivyo,
because he is your Lord and your Savior.
kwa sababu ni Bwana wako na Mwokozi.
But that I may know him and the fellowship of his suffering.
Lakini katika hii kumjua na kushiriki katika mateso yake, huo ni kuna wito mkuu.
There is a higher calling. Christ is calling us to a higher place.
Kristo anatuitia wito wa juu.
He's calling us to that place where we can identify with his suffering.
Anatuita katika mahali pa kushiriki pamoja na yeye katika mateso.
He's calling us to that place where we will be responsible to know that, well, this is what Christ went through and I want to identify with it.
Anatuita katika mahali pa kujua basi hiki ndicho Kristo alipitia, nataka kuwa mshirika na nifanane naye katika hayo mateso.
I do understand
Naelewa kuwa
that we all want to identify with the enjoyment of Christ.
tunataka sisi wote kushiriki na kufanana naye katika furaha yake.
But there is something that makes Paul different.
Lakini kuna kitu kinamfanya Paulo kuwa tofauti.
That when you are mature,
Unapokuwa ama unapokomaa.
the Bible says that when we're a baby, we behave like a baby.
Biblia inasema tulipokuwa wadogo tulikaa kama watoto wadogo.
But we are also called to a place of maturity.
Lakini pia tumeitwa katika mahali pa kukomaa.
When we are a baby,
Wakati tulipokuwa watoto
we talk like a baby.
tuliongea kama watoto, na hiyo inaeleweka.
And that is understandable. But I have a challenge for you this morning.
Lakini niko na changamoto kwako asubuhi ya leo.
How long will you remain a baby for?
Kwa muda gani utabaki katika kiwango cha kuwa mtoto mdogo?
Paul was saying that I may know him and the fellowship of his suffering.
Paulo anasema nataka nimjue na niwe katika ushirika wa mateso yake.
Because a baby just wants to run around
Kwa sababu mtoto anataka tu kuzurura zurura hapo na asikie vizuri
and feel happy and say, my daddy, my daddy, my mommy.
na aseme babangu, babangu, mamangu, mamangu.
It's all mine, mine, mine.
Kila wakati anasema hivyo.
And that is the characteristics of a baby.
Na hizo ndizo tabia za mtoto.
And there is nothing wrong in being a baby.
Na hakuna shida kuwa mtoto mdogo.
But the challenge I have for you this morning, God is calling us to a higher calling where we can identify with his suffering.
Lakini changamoto niliyo nayo kwa asubuhi ya leo, Mungu anatuitia wito mkuu ili tukue katika kushiriki katika mateso yake.
When we can identify with his heart,
Hapo tunaweza kushiriki na moyo wake pia.
where we can know that when he speaks, his heartbeat is our heartbeat.
Mahali ambapo akizungumza tunajua mpigo wa moyo wake ni mpigo wa moyo wetu.
Do you realize
Unagundua je
that the characteristics of a baby
ya kwamba tabia za mtoto
is that it's all about himself?
kwamba ni kila kitu ni kuhusu yeye peke yake.
Even they don't like to share toy.
Wakati mwingine hata hawataki kushiriki kuna kile vile vinyago.
It is mine, mine, mine.
Kwa kila wakati anasema kile kinyago ni chake tu.
Everything is mine.
Kila kitu ni chake.
It is my daddy and only my God.
Huyu ni baba yangu peke yangu.
But God is calling us to a place
Lakini Mungu anatuita mahali
where we will be able to share with the suffering of our Lord Jesus Christ.
ambapo tutashiriki katika mateso pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo.
Beloved, what is the suffering of our Lord Jesus Christ?
Najua mateso Yesu Kristo ni nini?
The purpose of Jesus coming to the world
Kusudi la Kristo kuja duniani
is so that the Great Commission can be carried out.
ili kwamba kazi ya umishoni ikaweze kuendelezwa,
So that every one of us
ili kwamba kila mmoja wetu
can be able to reach out in one way or the other.
anaweza kumfikia mwingine kwa njia moja ama nyingine,
That everyone has been graced and been gifted one way or the other.
ya kwamba kila mmoja amepewa neema na amepewa vipawa tofauti,
That when you realize who you are,
ya kwamba ukigundua wewe ni nani,
that whatever God has placed in your possession
ya kwamba chochote kile Mungu amewekeza ndani yako
is to be used to advance the kingdom of God.
kinatumika kuendeleza ufalme wa Mungu.
That is the reason why Paul says,
Hiyo ndio sababu Paulo anasema
I don't just want to know your blessing.
sitaki kujua tu baraka yako,
I want to identify with your heart.
nataka kushiriki pamoja na moyo wako.
What is the heart of God?
Moyo wa Mungu ni gani?
We know it and we say it and we quote it all the time.
Tunaujua na huwa tunautamka kila wakati.
John 3:16.
Yohana 3:16.
You can never fault that.
Huwezi ukakosea hilo.
For God so loved the world
Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu,
that he gave his only Jesus Christ came.
ya kwamba ndio maana Yesu Kristo mwana wa pekee alikuja.
I know we can quote this off head.
Najua tunaweza kukariri hili hata bila kufikiria,
And it is the most popular verse in the Bible.
na ni kifungu ambacho kinajulikana sana katika Biblia.
But how does that sink into your heart?
Lakini hicho kinazama vipi katika moyo wako?
That the reason why Jesus came,
Ya kwamba sababu kwa nini Kristo alikuja,
the reason why heaven was emptied,
sababu kwa nini mbingu ilibaki utupu,
It's not because of miracles, but we need a miracle to achieve.
Si kwa sababu ya miujiza, ingawaje tunataka miujiza ili tufikie hilo.
It's not because of money, but we need the money.
Si kwa sababu ya pesa, lakini tunahitaji pesa.
It's not because of every other thing that we run around for,
Si kwa sababu ya kitu chochote tunachokimbizana nacho, lakini tunahitaji hivyo vitu.
but we need those things. That is the reason why Jesus said, seek first the kingdom of God
Na ndio maana Yesu akasema tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake yote,
and his righteousness. Then every other thing shall come and follow.
na vitu vyote vitaandamana nanyi.
But beloved, we have turned it upside down.
Lakini wapendwa, tumebadilisha hilo juu kwenda chini, chini kwenda juu.
We are seeking after everything.
Tunatafuta vile vitu vingine,
Then we want the kingdom of God to be running after us.
alafu tunataka ufalme wa Mungu utufuate.
Jesus said in Matthew 24 verse 14,
Yesu alisema katika Mathayo 24:14,
and this gospel, and this gospel of the kingdom shall be preached, then as a testimony, and then the end shall come.
na injili hii ya ufalme itahubiriwa kama ushuhuda, kisha mwisho utafika.
And this gospel, what is this gospel?
Na injili hii ni gani?
The gospel of the kingdom, not the gospel of money, not the gospel of miracle, not the gospel of healing.
Injili ya ufalme, si injili ya pesa, si injili ya miujiza, si injili ya uponyaji, lakini injili hii
And this gospel, it is in the process of this gospel that this sign shall follow you.
ni katika maandalizi ya injili hii ya kwamba ishara hizi zitawaandama,
This sign shall follow those who believe in my name.
ishara hizi zitaandama wale waaminio katika jina langu, watatoa mapepo kwa jina langu, wataponya wagonjwa katika jina langu, miujiza itawafuata.
They will cast out demons. In my name, they will heal the sick. In my name, miracles shall follow you. Beloved, let me tell you,
Acha nikuambie mpendwa,
signs and wonders follow those who are going.
ishara na miujiza zinafuata wale wanatembea.
If you are not going and you are busy praying, Jesus did not say you should pray for the signs and wonders to follow you.
Kama hutembei, wewe unakaa mahali pamoja unaomba. Yesu hakusema uombe ili ishara na miujiza zikufuate.
It is good to pray.
Ni vizuri kuomba,
But let me tell you, when you step out with strategy to reach out to a soul,
lakini acha nikwambie, unapochukua hatua ya kuondoka ukiwa na mbinu ya kufikia nafsi moja, Yesu atakuwa pamoja nawe.
Jesus will back you up. Signs and wonders will follow you.
Ishara na miujiza zitakufuata.
Listen, you had Bishop just talked about one of the testimony about a woman coming back to life
Ulisikia ushuhuda ambao askofu amesema kuhusu yule mwanamke ambaye alirudishwa kuwa hai
in a country that is 92% Muslim.
katika nchi ambayo 92% ni Waislamu.
Christianity is 0.6, not even up to 1%.
Ukristo katika nchi ile ni 0.6 katika nchi hiyo.
Population 230 million at that time.
Sorry?
Population 230 million at that time.
Ya katika nchi ile wakati huo watu kiwango kiasi cha watu ni milioni 230.
Where your head can be cut off because you say you're a believer.
Mahali ambapo kichwa chako chaweza kukatwa ghafla ukisema wewe ni muumini wa Kristo.
But when you realize
Lakini unapogundua
that I want to know the fellowship of his suffering,
ya kwamba nataka kujua na kuwa mshirika wa mateso yake,
you will realize that those things that you even think that you need,
utagundua kwamba hata vile vitu unafikiria unavihitaji vitakuandama.
they will follow you. I don't pray for a miracle to happen.
Siombi miujiza itendeke.
I step into where miracle will happen and it will happen.
Nachukua hatua nitembee, niingie katika mahali miujiza utendeka, na itatendeka,
Because it is not my power.
kwa sababu si kwa nguvu zangu.
Listen, if you hear, like Bishop mentioned,
Kama vile umesikia askofu akisema, nilipofika pale,
when I got there, first, one of the things that the Holy Spirit asked me,
jambo la kwanza ambalo Roho Mtakatifu aliniambia, uko tayari kufa kwa ajili ya wale watu, ili kwamba nimjue na ushirika wa mateso yake.
are you ready to die for what you believe in? That I may know him and the fellowship of his suffering. Are you ready to die for what you believe in?
Uko tayari kufa kwa kile unachokiamini?
It is when you die, that is when you start living.
Ni wakati unapokufa ndio utaanza kuishi.
You cannot protect yourself.
Huwezi kujichunga mwenyewe.
Or you think you can protect yourself.
Ama unafikiri unaweza kujilinda mwenyewe?
Only God can protect you.
Mungu tu ndiye anaweza kukulinda.
And let me tell you something this morning.
Wacha nikuambie kitu asubuhi ya leo.
There is no way God will commission you
Hakuna vile Mungu anaweza kukutuma
and he will not give you what it takes.
na akose kukupa kile kinachohitajika.
If, Let's just use, if ordinary presidents,
Tutumie tu mfano wa rais wa kawaida, anakutuma kwa shughuli fulani,
we send you on an errand, and then he will give you, you will go with full boldness
alafu utaenda kwa ujasiri wote
that the president have sent you,
ya kwamba rais amekutuma
and you will represent the president.
na wewe unamwakilisha rais.
Why don't you realize who you are?
Kwa nini usigundue wewe ni nani?
Jesus has commissioned you.
Yesu amekutuma,
He has commissioned you to reach out.
amekutuma ufikie wengine.
I travel to different parts of the world.
Natembea katika sehemu tofauti katika nchi.
In fact, I hardly live in my house.
Kwanza huwa ni mimi si rahisi nikae nyumbani mwangu.
Sometimes, maybe in a year, maybe I will be in my house for about 3 weeks.
Labda wakati kwa mwaka ikienda sana naweza kuwa nimekaa kwa nyumba yangu wiki 3 tu peke yake.
Maybe. And for me, this is what God has called me to do.
Na kwangu mimi hiki ndicho ambacho Mungu ameniitia kufanya.
And I know what he has called me to do.
Na anajua kile ambacho ameniita kufanya.
And then, from one country to the other,
Kisha kutoka nchi moja kwenda nyingine
I'm able to see
naweza kuona
that the only person the person you can depend on is Jesus Christ.
ya kwamba mtu tu unaweza kumtegemea ni Yesu peke yake.
I cannot protect myself.
Siwezi kujilinda mimi mwenyewe.
I will tell you a little bit of that story, then I will now tell you some of the things.
Nitakuambia kidogo kuhusu hadithi hii, alafu nitakwambia vitu vingine pia.
When I was invited to come to that village to come and preach,
Nilipokaribishwa katika kile kijiji kwamba nihubiri,
the person that invited me told me,
mtu aliyenikaribisha
he said, please don't mention Jesus Christ,
tafadhali usitaje jina Yesu Kristo, lakini unaweza kusema Mungu.
but you can say God. Everybody believe in God.
Kila mtu anamwamini Mungu.
So when you are talking, just say God.
Kwa hiyo ukiwa unazungumza taja tu Mungu,
But in your heart, you know you are talking about Jesus.
lakini moyoni mwako unajua unatamka Yesu Kristo.
I say, glory be to God.
Nikasema utukufu kwa Mungu.
How am I going to talk without mentioning Jesus?
Nitazungumza aje bila kutaja jina la Yesu?
But God set up. I did not know that there would be a dead woman there.
Lakini Mungu akafanya mpango. Sikujua kutakuwa na mtu ambaye amekufa pale,
But I knew how dangerous that area is.
lakini nilijua vile kile kijiji ni cha hatari.
I have been warned that my head can be cut off if I'm not careful.
Nimepewa onyo kwamba kichwa changu chaweza kukatwa wakati wowote.
When I was leaving my home,
Nilipokuwa natoka nyumbani kwangu, nikaita watu wa jamii yangu.
I called my family. It's like a suicide mission.
Ni kama naenda kufanya huduma ambayo inaweza kufa wakati wowote.
I was a diplomat.
Sorry?
I was a diplomat.
Nilikuwa katika hali ya kuenda kikazi.
My job would be, I'm taking a very high risk.
Kazi yangu ilikuwa kwamba nachukua hatua ambayo ni ya kuhatarisha maisha yangu.
I wasn't sent to Bangladesh to go and preach the gospel.
Sikutumwa Bangladesh kwenda kuhubiri Injili.
The British government will take me back straight away.
Nchi ambayo ilinituma ingenirudisha moja kwa moja.
I will lose every benefit that I think that God has provided for me to enjoy.
Ningekosa yale marupurupu yote na chochote kile ambacho nilifikiri Mungu amenipatia.
My children were so happy.
Watoto wangu walikuwa na furaha sana.
They did not like it when we're in UK, when we're saying we're going to Bangladesh to start with.
Hawakuwa wanafurahi kwamba niliposema kwamba tunaenda Bangladesh.
Because when I said we're going to Bangladesh, my children say, Bangla what?
Watoto wangu waliposikia kwamba naenda Bangladesh wanauliza bla nini?
Where is that?
Hiyo ni nini?
Where I said, close to India.
Nikawaambia ni karibu na nchi ya India.
They said, no, that, no.
Wakasema babangu hapana.
But you see, when we were transferred there,
Unaona, tulipotumwa pale
and they came and saw life,
na wakaja wakaona uzima,
they didn't want to go back again to England.
hawakutaka tena kurudi nchi ya Uingereza.
So you can imagine, I'm now telling them that God have asked me to go somewhere, and it means whatever, I might not be able to come back again.
Sasa unaweza fikiria ninapowaambia hakuna Mungu amenituma niende mahali fulani na naweza kuwa sitaweza kurudi.
I have to write some hymns.
Lazima niandike nyimbo za tenzi fulani nipatie familia yangu.
I gave it to my family. I said, if I don't come back,
Niseme kwamba kama sitarudi,
make sure you sing these hymns in my burial.
muhakikishe kwamba mmeimba nyimbo hizi za tenzi katika mazishi yangu.
Then I told my children and wife,
Kisha nikaambia watoto wangu na mke wangu,
if I die,
nikifa Mungu ni mwema.
God is good. I told my children,
Nikaambia watoto wangu,
if I don't come back,
kama sitarudi hai,
I don't want any of you to cry
sitaki mmoja wenu alie
and say, God, why did you take my father?
Muulie msema, kwa nini ulichukua baba yetu?
God, why?
Mungu, kwa nini?
If you do that,
Mkifanya hivyo, niliwaambia
I told them, I don't believe, I don't know that spirits can come back.
sijui kama roho hurudi.
I will come back and I will slap all of you.
Nitarudi na nitawazaba makofi nyinyi wote, kwa sababu nimewaambia
Because I have told you, God is good.
Mungu ni mwema.
In my death, God is good.
Katika kifo changu Mungu ni mwema.
Whether things are good, God is good.
Mambo yote ni mema kwa Mungu.
Whether things are bad, God is good.
Mambo mengine ni mabaya, lakini Mungu ni mwema.
In my tears, God is good.
Katika machozi yangu Mungu ni mwema.
I will never give the devil that opportunity to think for me to say God is not good because of one thing or the other.
Sitampatia Mungu nafasi kwamba afikirie kwamba nasema kuna mambo fulani kwa Mungu si mazuri, Mungu ni mbaya.
So when I was going to leave the house,
Kwa hiyo nilipokuwa naenda kuondoka nyumbani,
my second daughter,
mtoto wangu wa pili msichana
she could be a bit cheeky sometimes.
anakuwa mtu mchokozi ama mtu wa maneno mengi, alikuja kwangu
She came to me. She said, Dad,
akasema, baba,
in case if you don't come back,
kama ikifanyika kwamba hutarudi,
you know you might not come back.
unajua unaweza kosa kurudi,
Anyway, give me those hymns again so that I will make sure you sang it.
wewe nipatie hizo nyimbo niwe nazo tayari, niwe naimba.
That was when tears started coming off my eyes.
Hapa ndipo machozi yalianza kutoka katika macho yangu, kwa sababu kwa hakika
Because for real, everything can go just like that.
kila kitu kinaweza kuenda tu hivyo.
But when I got there,
Lakini nilipofika huko,
when they told me that some woman have just died,
waliponiambia kuna mwanamke fulani amekufa, kuja umuombee, sikujua la kufanya.
come and pray, I didn't know what to do. I was afraid.
Nilikuwa naogopa,
I'm not going to lie to you.
sitawadanganya.
I started thinking, oh, my children.
Nikaanza kufikiria kuhusu watoto wangu wote, mke wangu, hii itakuwa mwisho,
Oh, my wife. Is this going to be the end? Because I know how dangerous that place is.
kwa sababu nilijua vile ile pale mahali palikuwa pa hatari mno.
As I was walking towards the building, the house where they said the woman died,
Nilipokuwa njiani nikielekea kwa ile nyumba ambayo yule mwanamke alikuwa amekufa, nilipokuwa nafikiria,
as I was thinking, my leg turned to jelly.
miguu yangu ilikuwa inatetemeka.
I was thinking, I was going, oh God.
Nilikuwa naenda kama natetemeka.
But when I got there,
Lakini nilipofika pale,
because I was thinking it might not be true, maybe they're trying to trick me.
kwa sababu nilikuwa nafikiri inaweza kuwa ni uongo, wanajaribu kunitega,
Because that day was April 1st.
kwa sababu siku hiyo ilikuwa tarehe 1 ya Aprili.
So when I got in front of the house,
Kwa hiyo nilipofika mbele ya ile nyumba, nikaona watu wengi wakilia.
I saw a lot of people crying. I said, oh my God, what am I going to do?
Nikasema, Mungu wangu, nitafanya nini?
If I go in, if I pray, nothing happened,
Nikiingia ndani, kama nitaomba kitu ikose kufanyika, hawa watu wataniua.
these people are going to kill me. You say you're a Christian, now pray.
Ulisema wewe ni Mkristo, omba sasa.
Somebody came and took my hand, took me to the room where the woman was.
Mtu akaja akashika mkono wangu, akaniongoza kwenye kile chumba pale huyo mwanamke alikuwa.
I became more afraid
Nikaogopa zaidi,
because there were people straightening her body and putting cotton wool.
kwa sababu kuna watu walikuwa wananyosha mikono yake na mwili wake na wakiweka pamba katika mapua na mdomo wake.
I remember what the person that invited me told me.
Nikakumbuka kile ambacho aliyenikaribisha aliniambia.
He said, don't say Jesus.
Aliniambia usiseme Yesu.
So all I could say is, oh my God, oh my God,
Nilisema tu Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu.
oh my God, oh my God, God. Listen, I want to tell you something from this story.
Sikiliza, nataka kuambia kitu kutoka kwa hii hadithi.
I know the Bible says when you have faith like mustard seed,
Biblia najua inasema ukiwa na imani ndogo kama mbegu ya haradali.
but I cannot even claim that I had any faith
Lakini siwezi kusema kwamba nilikuwa na imani yoyote, kwa sababu nilikuwa naogofya juu ya maisha yangu.
because I was afraid for my own life. So I could not even pray. All I could say is, oh my God, I was scared. Oh my God.
Hata sikuweza kuomba, nilikuwa nasema tu Mungu nitauawa, Mungu nitauawa.
God. Then I remember I can speak in tongues.
Na nikakumbuka naweza kunena kwa ndimi, hawataelewa.
They will not understand. Then I started speaking in tongues.
Kisha nikaanza kunena kwa ndimi. Nikaanza kunena kwa ndimi.
I could not close my eyes.
Sikuweza kufunga macho yangu.
I was looking in case if somebody is coming.
Nilikuwa nanena kwa ndimi. Nilikuwa nanena kwa ndimi nikiangalia ili mtu akija na panga.
Listen, listen, what I'm telling you is true story.
Kile ambacho nawaambia ni hadithi ya ukweli.
I'm trying to show you how
Nataka kuwaonyesha jinsi
you identify with the suffering of our Lord Jesus.
vile unaweza kushiriki katika mateso ya Yesu Kristo.
I was so scared that my head will be chopped off.
Nilikuwa na hofu kweli ya kwamba kichwa changu kitakatwa.
So I keep praying.
Kwa hivyo niliendelea kuomba kwa ndimi kabisa.
My eyes was on the other people in case.
Macho yangu yalikuwa kwa wale watu wengine kama jambo litafanyika.
Forget about the dead body.
Wachana na mwili wa ule maiti.
More now it's me, God.
Maisha yangu mimi Mungu,
How do I escape from here?
nitatoroka vipi kutoka hapa?
Then in that fear,
Lakini katika hali hiyo ya uoga, kumbuka, katika hali hiyo ya hofu,
remember, even in that fear, the woman that was dead,
yule mwanamke alikuwa amekufa,
she sneezed and she coughed.
alipiga chafya na akaamka na akakohoa, samahani.
When she sneezed, people started rushing in.
Alipopiga chafya, watu wakaanza kuingia ndani kwa fujo.
Oh, she has sneezed.
Wakasema, haya, amepiga chafya.
Man of God, please pray for me.
Mtu wa Mungu, tafadhali niombee mimi.
I have cancer. Please pray. People coming, holding my body.
Niombee, niko na saratani. Watu walikuja kunishikilia.
I said, leave me, leave me.
Nikawaambia, mniwache, mniwache.
I don't know what has happened.
Sijui kile ambacho kimefanyika.
I don't know.
Sijui.
I don't know how this woman came alive.
Sijui vile huyu mama amefufuka.
But God did what he wants to do.
Lakini Mungu alifanya kile alitaka kufanya.
Because I was present.
Kwa sababu ya uwepo wake.
It wasn't because of faith.
Si kwa sababu ya imani.
Are you going to be present for Jesus Christ?
Je, wewe utakuwa pale kwa ajili ya Yesu?
Will you be ready to, when the Bible says, Apostle Paul says that I may know him and the fellowship of his suffering.
Je, utakuwa tayari? Paulo anaposema nataka nimjue Kristo na nishiriki katika mateso yake.
Are you going to be that person that will be present for Jesus Christ?
Je, utakuwa yule mtu ambaye atakuwepo kwa ajili ya Yesu Kristo?
Then he will use you.
Basi kisha atakutumia.
Listen, if I tell you testimonies upon testimonies
Sikiliza, ninaweza kuambia miujiza juu ya miujiza
that will make your hair stand,
itasababisha nywele yako isimame.
we can be here for 3 days.
Tunaweza kaa hapa kwa siku 3.
That's the reason why all I'm just saying to you this morning,
Ndio maana kila kitu kile ambacho nawaambia asubuhi ya leo,
trust and obey.
amini na utii.
There is no other way.
Hakuna njia nyingine.
Trust and obey.
Amini na utii.
There is no other way.
Hakuna njia nyingine.
I tell you, from that miracle that happened,
Nawaambia, kutoka kwa huo muujiza ulifanyika wakati huo,
a lot of things start changing in Bangladesh.
mambo mengi yalibadilika pale nchi ya Bangladesh.
That taught me to understand that it is not about me.
Ilinifundisha kujua kwamba si kwa sababu yangu.
I am only an administrator to what God wants to do.
Mimi tu ni mwakilishi wa kile ambacho Mungu anataka kufanya.
All I need to do is to administrate what God wants to do.
Kile ambacho nahitaji kufanya tu ni kuwa pale nimwakilishe Mungu afanye atakacho.
And when you have that understanding,
Na ukiwa na ufahamu huo,
you will never stand and take glory of what God is doing.
hautawahi kusimama uchukue utukufu wa kile ambacho Mungu anafanya.
Because it's not about you.
Kwa sababu si kwa sababu yako.
It is Jesus that will show off himself.
Ni Yesu anajidhihirisha mwenyewe.
All he wants you to do is to be present.
Kile anataka tu ni wewe uwepo. Amen.
But it's all about souls.
Ni kuhusu nafsi tu.
Apostle Paul and Silas,
Mtume Paulo na Sila,
because of a jailer,
kwa sababu ya mfungwa mmoja,
that I may know him and the fellowship of his suffering.
ya kwamba ili nimjue na nishiriki katika mateso yake,
Because of prisoners and a jailer,
kwa sababu ya yule mwenye anasimamia jela na wenye wamefungwa, askari na waliofungwa.
I want to show you even in the scripture, the suffering.
Nataka kukuonyesha hata katika maandiko kuhusu mateso.
Paul was stripped naked and Silas,
Paulo na Sila walitolewa nguo wakawa uchi,
and was beaten for casting out demons,
na walipigwa kwa sababu ya kwamba walitoa mapepo mahali,
and was taken to jail.
na wakapelekwa gerezani.
Let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu
What I learned,
ambacho nilijifunza.
Paul did not stand in the jail and Silas and was crying, God, but God, why me?
Paulo na Sila hawakusimama pale gerezani waanze kulia wao wakiwa na Sila, wamwambie Mungu, kwa nini sisi, kwa nini mimi?
He knew no matter whatever you are going through,
Alijua kwamba kwa chochote unachopitia
there is a reason God wants to glorify himself.
kuna sababu Mungu anataka kujitukuza,
It's no more about you.
si kwa sababu yako wewe.
Stop asking questions, God, why me?
Acha kuuliza maswali ati Mungu, kwa nini mimi?
You should even stand and say, why not me?
Hata unafaa usimame uambie Mungu, kwa nini isiwe mimi?
I tell the devil all the time, bring it on.
Naambia shetani kila wakati, leta.
Because when you are dead to yourself, it's no more about you.
Kwa sababu wakati umekufa kwa wewe mwenyewe, si kuhusu wewe tena,
It's about God. What do you want to do?
ni kwa sababu ya Mungu. Je, Mungu ataka kufanya nini?
I might not understand.
Naweza kosa kuelewa.
But Romans 8:28 says, all things work together
Warumi 8:28 maandiko yanasema mambo yote hutendeka kwa wema kwa wale wampendao Mungu.
for those that love the Lord. Do you love the Lord?
Unampenda Mungu?
Do you love the Lord?
Unampenda Bwana?
He did not say only good things.
Hakusema vitu vizuri peke yake.
Go and read it again. He said, all.
Enda usome, inasema mambo yote.
Both what you think is not good
Kila ambacho unafikiria si kizuri,
and what is good.
sorry, na kila ambacho ni kizuri pia, vitu vyote vitendeka kwa wema.
And what is good. All things work together. All things work together.
Mambo yote hutendeka kwa wema.
Church, let's say it together. All things work together.
All things work together.
All things work together
All things work together
for those that love the Lord
for those who love the Lord
according to his purpose.
according to his purpose.
Not according to my purpose.
Si kwa sababu ya kusudi langu.
All.
Mambo yote,
What looks terrible,
kila ambacho kinaonekana cha kutisha,
God will turn it around in your life.
Mungu atakibadilisha maishani mwako.
Before your very eyes, you will see that God will turn it around.
Machoni pako tu utaona Mungu akikibadilisha.
Listen, I am not, unfortunately, I'm not one of those speakers or preachers that will be telling you, do this and God will give you so much money and other kind of thing. There is only one way.
Mimi si aina ya wale wahubiri ambao watakuhubiria kuambia fanya hivi na Mungu atakupatia pesa nyingi.
Love Jesus Christ with all your heart.
Iko njia moja tu, mpende Yesu kwa moyo wako wote.
And whatever need that you have,
Na kwa hitaji lolote ulilo nalo,
He's the one that assesses my heart and your heart.
ni yeye achunguzaye moyo wangu na wako kwa wakati unaofaa.
At the right time. You might think you know the right time.
Wewe unafikiria, unaweza fikiri unajua wakati unaofaa.
Only God knows the right time.
Mungu tu ndiye anajua wakati unaofaa, na wa muda ulio sahihi ataisababisha itendeke.
At the right time, He will bring it to play. Paul and Silas in the prison,
Paulo na Sila pale gerezani
beaten for what they didn't do anything.
walipigwa kwa kitu ambacho hawajafanya chochote kibaya.
And Paul did not start crying and say, God, but why? God sent fire to consume all of them.
Paulo hakuanza kulia, ambie Bwana tuma moto irambe hawa watu wote,
Let them die, die, die.
wacha wakufe wote, kufeni kabisa.
Now, if they all die, who is going to be converted?
Kwa hiyo sasa wakifa wote ni nani ataokolewa?
If they all die, who did Jesus come for?
Kwa hiyo wakifa hawa watu wote, Yesu alikuja kwa nani?
The Bible says that for God so loved the world, it did not say for God so loved the church.
Biblia inasema kwa jinsi Mungu alipenda ulimwengu, hakusema vile alivyopenda kanisa.
Do you know why the church, you already belong to him?
Unajua kanisa nini? Tayari nyinyi ni wake.
For God so loved the world.
Mungu alipenda ulimwengu.
If we kill all of them, who is going to be saved? Who is Jesus going to love again?
Tukiwaua wakikufa wote, ni nani Yesu atakayempenda tena?
Paul and Silas, they prayed.
Paulo na Sila waliomba, waliimba.
They sang. They were not saying, God, why me?
Hawakuwa wanasema Mungu kwa nini sisi?
They were not saying, God, kill them, kill them, all those people.
Mungu hawakusema Mungu waue wote hawa watu.
They praying and worshiping and thanking God.
Waliimba na kuomba na kumshukuru Mungu,
And the jail break loose.
na milango ya jela ikafunguka.
You see, when the jail break loose,
Angalia jela ilipofunguka, milango ilipofunguka.
let me tell you something.
Acha nikwambie kitu.
A lot of time we have what I call half-baked testimony.
Wakati mwingi tunasema uwe na ushuhuda mkubwa.
Paul and Silas, they will have run out and come and give testimony in the church
Paulo na Sila wangekimbia watoke waende na wakuje watoe ushuhuda kanisani, asema utukufu kwa Mungu, tuliomba
and say, glory be to God. We prayed and the jail break open
na milango ya jela ikafunguka
and the angel came.
na malaika akaja, tumeokolewa, tuko salama.
We are saved. The question is, what God is doing in your life, for what purpose?
Swali ni, kila ambacho Mungu anafanya maishani mwako ni kwa kusudi gani?
Paul and Silas could have come and start saying to everybody, look, we prayed and the jail break open, great testimony, miracle.
Paulo na Sila wangetoka waje waanze kushiriki ushuhuda, tumeomba, jela imefunguka, vitu vimefanyika vikubwa.
Let me tell you something.
Wacha nikuambie kitu.
Whatever God is doing in your life,
Chochote Mungu anafanya maishani mwako,
if it does not come to a place where a life is saved,
kama hakitafika mahali kwamba kuna maisha ama ya mtu itaokolewa,
if it does not come to a place where at the end of the day, Jesus Christ used it in one way or the other to save people,
kama haitafikia mahali kwamba Yesu atatumia hiyo hali kwamba aokoe watu,
it's a half-baked testimony.
ujue kwamba ni ushuhuda ambao haujaiva, ni mbichi.
Let me tell you, Paul and Silas, when the jailbreak opened,
Wacha nikuambie, Paulo na Sila, ile gereza ilipofunguka wazi, hawalikataa kutoroka
they refused to run out because they know it is not done yet.
kwa sababu walijua bado haijakamilika.
The testimony is not complete yet.
Ushuhuda haujakamilika bado.
Without a soul, the testimony is not complete.
Bila nafsi kuokolewa, ushuhuda haujakamilika.
You're asking God, God bless me, bless me. So what? When you get the blessing, what are you going to do with it?
Unasema Mungu nibariki, nibariki. Akikubariki utafanya nayo nini hiyo baraka?
You're asking God, God, please heal me, heal me. So what? After the healing, what happened?
Unaambia Mungu niponye, niponye, kisha akikuponya ni kitu gani kitafanyika kwa huo uponyaji?
You're fasting and praying, God, give me this promotion. After promotion, will you be the first person to be promoted?
Unafunga na kuomba, unaambia Bwana nipandishe, ninaomba unipandishe cheo. Ukipandisha cheo, wewe ndio wa kwanza kupandisha cheo.
You're asking God for all these things. If God grants them, so what?
Kwa hiyo unamuomba Mungu hivi vitu vyote. Kwa hivyo akikupa, kwa hivyo nini kitafanyika?
Will you be the first person on earth to have money?
Utakuwa mtu wa kwanza kuwa na pesa duniani.
Will you be the first person to have good health?
Wewe ndio wa kwanza duniani kuwa na afya njema.
If it does not generate to a place where souls are touched, life come to Christ, it is a wasted testimony, I'm sorry to say.
Kama hivyo vitu vyote unaviomba havitafikia mahali kwamba nafsi zitaokolewa, watu watapata uzima, basi hivyo vitu vyote ni bure, ni hasara.
If that position that God, you are crying to God for, if God give it to you, will you draw it closer to God or will it take you away?
Ile nafasi unaomba Mungu akupatie, je, itakuleta karibu na Mungu ama itakuondoa mbali na Mungu?
Paul and Silas, they knew that it wasn't done yet.
Paulo na Sila walijua kwamba bado haijakamilika.
What happened?
Kile kilichotendeka, wafungwa wote walitoroka.
All the prisoners, they left. You see, sometimes when God is doing something in your life,
Unaona, wakati mwingine Mungu anapokuwa anafanya kitu maishani mwako, ni sawa watu wengine wakifaidika,
it's okay for other people to benefit. But do you know what?
lakini unajua nini?
The jailer came back
Yule askari alirudi
and he knows that if Paul and Silas has escaped, they're going to kill him.
na walijua kwamba kama alijua kwamba kama Paulo na Sila wametoroka atauliwa.
He pulled out the sword
Alitoa upanga wake
because he looked. Well, he couldn't see Paul and said, let me just kill myself before they kill me.
kwa sababu aliangalia kule ndani akaona wafungwa wote hawako, akaona wacha nijiue kabla waniue.
The Bible says Paul and Silas, they told him,
Biblia inasema Paulo na Sila akamwambia, usifanye hivyo, bado tuko hapa.
don't do that. We are still here. One of the greatest questions in the New Testament was asked there.
Swali ambalo ni kuu zaidi katika Agano Jipya liliulizwa pale, bila kuhubiri,
Without preaching, without trying to talk too much,
bila kujaribu kuongea sana.
the jailer lied down.
Yule askari alisimama,
And the question is, what shall I do to be?
aliuliza ni kitu gani nitafanya, napaswa kufanya ili niokolewe.
There are testimonies that God wants to give you.
Kuna shuhuda ambazo Mungu anataka kukupatia,
You won't even need to talk too much.
hata uhitaji kuongea sana.
People will come to you, what shall I do to be saved?
Watu watakuja kwako kuuliza, napaswa kufanya nini ili niokolewe?
What shall I do to be saved?
Ni kitu gani napaswa kufanya ili niokolewe?
Paul and Silas did not rush out
Paulo na Sila hawakutoka nje wakatoroka
and go and give half-baked testimony.
na waende wapeane ushuhuda haujakamilika.
They allow a soul and their family to be saved.
Walikubali wakasababisha nafsi za ile familia wakaokolewa.
And then they knew it was complete.
Afu kisha basi wakajua ushuhuda umekamilika.
2 Corinthians 5:18.
Sorry.
2 Corinthians 5:18.
Wakorintho wa pili 5 mstari wa 18.
I'm going to round up soon.
Namalizia hivi karibuni,
2 Corinthians 5:18 says, because people ask me a lot of time.
kwa sababu watu huuliza kila wakati katika Wakorintho wa pili 5:18.
I teach in Bible school in the US, in different countries. I minister even to a lot of pastors, call me to come and speak on Great Commission. The question I put to you is that 2 Corinthians 2:5-18 says that every one of us has been called.
Kile ambacho nawaambia katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 18 kwamba kila mmoja ameitwa na Mungu.
Even if I ask now, for some of us here,
Hata sasa hivi nikiuliza hapa kwa wengine wetu,
a lot of people say, I don't know which ministry I'm calling to.
watasema hawajui wameitiwa huduma gani.
If I ask, which ministry are you? Say, well, I don't know. I'm still waiting for God to reveal.
Nikiuliza wengine wetu hapo umeitiwa huduma gani, watasema sijui, na ngoja Mungu afunue.
But do you know that all of us has been called into the ministry of reconciliation?
Je, sisi sote tunajua kwamba tumeitiwa huduma hicho?
Oh!
Sisi sote.
He did not say just a pastor. He did not say just one person.
Hakusema kwamba hii ni ya mchungaji. Hakutuma tu mtu mmoja.
All of us.
Kila mmoja wetu.
And now when you're talking about ministry of reconciliation,
Tunapozungumzia huduma ya upatanisho,
I can be a doctor and be carrying out my ministry of reconciliation.
naweza kuwa daktari na bado nafanya huduma yangu ya upatanisho.
Every one of us does not have to be the pastor.
Si lazima kila mmoja kuwe mchungaji.
Every one of us does not have to be the usher.
Si lazima kila mmoja wetu akuwe shemasi.
But the ministry of reconciliation is what every one of us has been called to.
Lakini huduma ya upatanisho ni ile ambayo kila mmoja wetu ameitiwa.
Every Christian has been called.
Kila Mkristo ameitwa.
Like Bishop mentioned,
Kama vile askofu alivyosema,
I serve as a diplomat for the British High Commission in Bangladesh.
na nafanya kazi kama mwakilishi katika nchi ya Bangladesh.
And I know what it means to say you represent a country.
Na najua inamaanisha nini kusema kwamba nawakilisha nchi fulani.
If you read further, if Paul was talking about that we all has been called as an ambassador.
Sorry, ukisoma zaidi, Paulo alikuwa anazungumzia kuhusu ya kwamba si wote tumeitwa kama mabalozi.
Let me just give you one instance.
Wacha nikupatie tu tukio moja.
If you are a diplomat
Kama wewe umetumwa kama mfanyikazi na ufike katika kituo cha ndege
and you get to the airport and you don't know that you are a diplomat,
na haujui kwamba wewe ni mfanyikazi wa kiserikali,
you go and queue up with everybody.
unaenda pale unapanga laini katika mstari wa wale wa abiria wengine wa kawaida, ni sawa.
It's okay. Nobody is going to tell you, oh, or come and tell you, please move from there and move to the other place.
Hakuna mtu atakuja kwambia atoka hapa ukuje hapa mahali pengine.
So you will queue with everyone,
Kwa hiyo utapanga mstari pamoja na wale wengine, ukisahau kwamba wewe ni mfanyikazi wa kiserikali
forgetting that you are a diplomat and that you need to look out for where the diplomatic entrance is.
na unafaa kuangalia mahali ambapo unafaa kuingilia kama mfanyikazi ama balozi wa nchi.
You need to have that understanding.
Unafaa kuwa na huo ufahamu.
And that is why you will now go through the entrance of the diplomatic entrance.
Na ndio maana sasa, sorry,
You will now go through the entrance of the diplomatic entrance.
na kwa sababu hiyo umepiga mstari kwa wale abiria wa kawaida, hutaweza kwenda katika mlaini ya abiria wale ambao ni wafanyikazi wa kiserikali.
But if you choose to go and queue with everybody,
Lakini ukichagua kwenda kupiga mstari pamoja na kila abiria, ni chaguo lako.
it is your choice. God has opened doors for you.
Lakini Mungu amekufungulia njia zako.
Is do you know what God have done for you?
Je, swali ni unajua kile ambacho Mungu amekufanyia?
And as an ambassador or a diplomat,
Na kama balozi ama mfanyikazi wa kiserikali,
you are representing a nation.
wewe unawakilisha taifa.
And as you represent a nation, you carry yourself like somebody that is representing a nation.
Na katika hali ya kuwakilisha taifa, unajibeba kama mtu anayewakilisha taifa.
Do you actually understand that as a diplomat, even when you go through the airport, no police or custom have the right to search your property?
Je, wewe unajua hayo? Kwamba wewe kama mfanyikazi wa kiserikali, hata ukienda pale kituo cha ndege, hakuna askari ambaye ana ruhusa ya kukagua mizigo yako.
If you are a diplomat
Kama wewe ni balozi ama mfanyikazi wa serikali na unapeleka gari, unaendesha gari barabarani,
and I'm driving on the road and a car come and hit my car,
na sorry, gari lingine likija ligonge gari langu,
you don't have problem with me.
hauna shida na mimi,
You have problem with the country that I represent.
uko na shida na ile nchi ambayo ninaiwakilisha.
So when it concerns you as a child of God,
Kwa hiyo kama inahusu wewe kama mwana wa Mungu,
heaven is at your beckon.
mbingu inakuunga mkono.
It's just that you don't know it.
Ni ile sababu hujui.
You think that you are ordinary.
Wewe unafikiria ni mtu wa kawaida.
When the Bible says that you are an ambassador for Christ, you represent heaven on earth.
Biblia inaposema kwamba wewe ni balozi wa Kristo, wewe unawakilisha mbingu duniani.
But let me tell you something.
Wacha nikuambie kitu kingine, lakini nategemea vile unavyoiona.
But it's up to you how you see yourself. That is the reason why Paul prayed for the church of Philippi.
Hiyo ndio sababu kwa nini Paulo aliombea kanisa la Wafilipi, Wafilipi 1:9,
Philippians 1:9. He said, I pray you will have understanding.
na waombea mupate ufahamu.
He prayed for the church of Colossians.
Aliombea kanisa la Wakolosai pia,
Colossians 1:9 again.
Wakolosai 1:9 tena
He said, I pray that you will have understanding.
akawaombea akasema, naomba muwe na ufahamu.
He prayed for the church of Ephesus.
Aliombea kanisa la Waefeso,
Ephesians 1:16 to 18.
Waefeso 1:16 hadi 18,
I pray that you have wisdom and understanding.
naomba kwamba muwe na hekima na ufahamu,
Because the understanding that you have,
kwa sababu ufahamu mlio nao,
that is the way you see God.
hiyo ndio njia ya kumuona Mungu.
Do you see why Paul was praying for the church?
Unaona kwa nini Paulo alikuwa anaombea makanisa?
You can be in the church, but you don't have understanding.
Lakini kwa sababu unaweza kuwa kanisani na huna ufahamu wowote.
I'll tell you my life story because I said there is so much.
Nitawaambia hadithi yangu ya mwisho, kama vile nimesema ziko nyingi.
I was traveling to Sierra Leone.
Nilikuwa naenda nchi ya Sierra Leone.
I was in the plane.
Nilikuwa ndani ya ndege.
The plane became very hectic,
Ndege ikawa iko kuna mchafuko wa hali ya hewa.
very turbulent.
Ilikuwa inatatizika sana.
Actually, the thunder hit the plane.
Haswa
Thunder, thunder.
radi ilipiga ndege.
And for anyone that knows about flight, will tell you how dangerous that is.
Na kwa mtu yote ambaye anajua mambo ya ndege atakwambia hiyo ni hatari kubwa.
The pilot has started announcing,
Yule rubani akaanza kutangaza hii ni hatari.
dangerous. The pilot is saying, I don't know how I'm going to maneuver this.
Rubani akasema sijui vile tutaepukana na jambo hili, lakini kila mmoja awe tayari.
But everybody gets ready. This is when you will know that a lot, we are so afraid to die. Everybody's afraid to die.
Hapa ndio utajua kwamba watu wengi tunaogopa kufa.
People started crying.
Watu walianza kulia,
Hey, my children.
watoto wangu,
Oh, is this how I'm going to die?
hivi ndivyo nitakufa.
People crying.
Watu walilia.
As people were crying, even me too, I became afraid.
Watu walipokuwa wakilia, hata mimi pia nikaanza kuogopa.
I said, oh, if people are crying like this, maybe this is the end.
Kama watu wanalia hivyo, basi huu ndio mwisho.
God, please accept me.
Nikasema, Bwana tafadhali nikubali, kama huu ndio mwisho wangu nami pia.
Maybe this is the end for me too. As everyone were crying,
Kila mmoja alipokuwa akilia,
you now see some people are praying.
utaona sasa watu wengine wanaomba.
Some people, Muslim, he brought out his whatever is.
Waislamu wanatoa zile rozari zao na wanaanza kuhesabu na kuomba na kutamka matamshi.
The more I look around, the more fear is catching me.
Zaidi nilipoangalia, zaidi hofu iliongezeka ndani yangu.
God, is this the end?
Mungu, huu ndio mwisho.
Then there and there, I was so afraid.
Alafu hapo na hapo nilikuwa nimeogopa sana.
For the first time, I've seen visions before, but not in that kind of state.
Kwa mara ya kwanza nimeona maono wakati mwingine, lakini si katika hali hiyo.
And the Spirit of God opened my eyes.
Na Roho wa Mungu akafungua macho yangu,
Then I saw in the plane
nikaona katika ndege ndani
some angels that were there,
malaika wengine walikuwa hapo ndani wakiwa wamesimama,
standing. And God started speaking to me.
na Mungu akaanza kuzungumza nami.
Will I send you and I will not protect you?
Ninawezaje kukutuma nikose kukulinda?
All these angels are in this because of you.
Malaika hawa wote unawaona wako hapa kwa ajili yako.
When you step out,
Utakapotoka uende,
speak and step out in boldness.
toka pale nje kwa ujasiri mkubwa.
When I say I am with you,
Niliposema niko pamoja nawe, niko pamoja na wewe.
I am with you. You don't have to see anything to believe.
Si lazima uone kitu chochote uamini.
Let me ask you a question before I continue this story.
Wacha niwaulize swali kabla sijaendelea na hii hadithi.
Most of us that you fly, you enter the plane.
Wale wengine wetu ambao tunaenda na ndege, mara ngapi
How many times have you entered the plane
umeingia kwenye ndege
and then you will hear the voice saying, please tighten your seatbelt. We are flying at so, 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 so frequency and we are getting to so, so, so place by so, so, so time.
unasikia matangazo yakitangaza kwamba jifunge mshipi wako uwe tayari, tunapaa juu, tunaelekea juu, sasa muwe tayari.
How many person here
Watu wangapi hapa
have ever, when you hear that voice in the plane, you say,
ukisikia sauti hiyo unasema
wait, I need to know who is speaking.
ngoja kwanza, nataka kujua nani anasema maneno hayo.
I want to go and find out whether the pilot has the right certificate to fly this plane.
Nataka niende nihakikishe kama rubani ako na vyeti vinavyofaa yeye kupeleka ndege.
You don't even see the pilot.
Hata huoni huyo rubani.
Ordinary man.
Sorry?
Ordinary man.
Mtu wa kawaida
We assure you that you are going to you will get to your destination.
atakuhakikishia, anakuhakikishia kwamba utafikia hatima ya safari yako.
He will say, fasten your seatbelt.
Anakwambia funga mshipi wako, utaweka mshipi vizuri, hata utalala, utakoroma.
You will put the seatbelt. You will even sleep. You will snore. Your faith is in ordinary man that you did not see.
Imani yako iko kwa mtu wa kawaida ambao hata hujamuona.
And God will say to you in his word that you can hold and you can prove, I will protect you.
Na Mungu atakuambia katika neno lake ya kwamba neno ambalo unaweza lishika na kulihakikisha, nitakulinda.
And you will say to God, God, please show me a vision before I believe.
Na utamwambia Mungu, unaambia Mungu, tafadhali nionyeshe maono ndio niamini.
And you think that because you are spiritual,
Na unafikiria kwa sababu wewe ni kiroho sana,
you don't know that it is your stubbornness that God still wants to show you something.
haujui kwamba hiyo ni kiburi chako, ya kwamba lazima Mungu akuonyeshe kitu.
When the guy, the soldier in the Bible,
Yule askari katika Biblia alimwambia Yesu Kristo,
said to Jesus Christ, you don't need to go.
hauhitaji kwenda.
You just say the word,
Wewe umesema unataka,
and I know that my servant will be healed.
wewe tu sema neno na mtumishi wangu atapona.
Do you know that that soldier would have said, please come to my house, come and touch everything.
Unajua yule askari angesema, wewe kuja nyumbani, gusa kila kitu kwa nyumba yangu.
And Jesus said, I have never found such a faith like this.
Na Biblia inasema Yesu akasema, sijaiona imani kama hii.
This morning, will you have faith?
Asubuhi ya leo utakuwa na imani.
Let me finish that story at the end.
Wacha nimalize ile hadithi yetu.
So in the plane, everything became turbulent.
Kwa hiyo katika ndege kuwa na mchafuko wa kila aina.
So my eyes was open to see angels.
Kwa hiyo macho yangu ikafunguka, nikaona malaika.
And the Spirit of God started saying to me, these angels are here because you are going and have assigned you.
Na Roho wa Mungu akaanza kuniambia, malaika hawa wako hapa kwa sababu unaenda na nimekutuma.
Then I was taken out of the plane and I saw angels guiding the plane that I am going with.
Kwa hiyo nikatolewa nje ya ndege na nikaona malaika wamezunguka wanalinda ndege ambayo tulikuwa ndani.
And for me, I was like, wow,
Na kwangu mimi nilishangaa.
God, I am sorry that I doubted.
Pole Mungu kwamba nilikuwa na hofu kwako.
And then when I just realized what the angels that are around,
Na nilipogundua tu kwamba kuna malaika wako katika maeneo yale, nilisimama katika ndege, ndani ya ndege,
I stood up in the plane and I said to everybody in the plane,
na nikaambia kila mtu kwenye ndege
I said, this plane is not going to crash.
kwamba ndege hii haitaanguka.
This plane is not going to crash.
Hii ndege haitaanguka.
And I spoke with boldness.
Na nikatamka kwa ujasiri.
And people started wiping their tears.
Watu wakaanza kupangusa machozi yao, wakaanza kuniangalia,
They started looking. Some people started asking questions.
watu wakaanza kuniuliza maswali, wewe ni nani?
Who are you? Why are you saying this plane is going to go crash?
Mbona unasema hii ndege haitaanguka?
When the pilot is announcing what is going to happen,
Kama rubani anatangaza kile kiko karibu kutokea.
I said, trust me, it's not going to crash.
Nikawaambia niaminini, haitaanguka.
That called for more attention.
Hiyo ikasababisha watu wengi waniangalie sana.
People came from first class to come and see who is this talking.
Watu wakatoka katika sehemu ya ndege ya first class.
Then somebody asked me, so who are you?
Mtu mwingine akaniuliza, basi wewe ni nani?
I quickly think, what am I going to say now?
Na kwa haraka nikafikiria nitasemaje sasa.
If I tell them that, oh, I'm a Christian, and they're going to say, this Christian, they have come again.
Nikiwaambia mimi ni Mkristo, watasema Wakristo tena wamekuja tena.
I said to them,
Nikawaambia
I am going for an errand.
naenda kwa shughuli fulani,
My office, the organization that I work for,
ofisi yangu, shirika ninalolifanyia kazi imenituma kwa shughuli fulani,
has sent me on an errand. And the organization that I work for,
na shirika lile ninalolifanyia kazi
if they have sent you on an errand, nothing is going to happen until I get to the place where I'm going to.
kama imekutuma kwenda kufanya shughuli fulani, hakuna kitu kitatendeka mpaka nifike katika mwisho wa safari yangu.
Some people say in the plane, who are you?
Watu wakaniangalia,
Who are you? What is the name of the organization?
watu wakaniuliza, wewe ni nani? Jina la La shirika lenu ni gani?
One man says, is it UN?
Wakamuuliza ni shirika la Umoja wa Mataifa?
I said, no, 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 not UN.
Nikasema hapana, si shirika la Umoja wa Mataifa.
But I can assure you, as long as I'm in this plane, this plane is going to land.
Lakini naweza kuhakikishia, bora niko katika ndege hii, hii ndege itafika mwisho wake, itafika, itatua.
It's going to land. People didn't know what to do.
Watu hawakujua kitu cha kufanya.
The pilot is announcing something else.
Rubani anatangaza kitu kingine.
So somebody else is standing and said, this plane is not going to crash.
Mtu mwingine naye anasimama anasema hii ndege itafika, haitaanguka.
The pilot obviously turned around. Instead of going to Sierra Leone, took us back to Nigeria to land.
Ndege ikapinduka, badala ya kutupeleka Sierra Leone ikaturudisha nchi ya Nigeria.
So when the plane landed,
Wakati ndege ilitua,
people started coming to me.
watu wakaanza kuja kwangu.
They said, where are you going? What is your organization and all that?
Wakaanza kuniuliza, we ni nani, unaenda wapi, shirika lako ni gani?
I brought out my phone and I showed them I'm going for this outreach in Sierra Leone.
Nikatoa Biblia, nikatoa simu yangu nikawaonyesha naenda kwa kazi ya huduma ya umisheni katika nchi ya Sierra Leone.
And I know that God is not going to send me to go and reach out to people there, then he will make this plane to crash.
Na nikawaambia, na siamini kwamba Mungu anaweza kuwa amenituma nifikie watu na injili alafu kisha wacha hii ndege ianguke.
Then almost most of the people that were in that plane,
Baadhi ya watu wengi walikuwa katika ile ndege.
when the outreach took place in Sierra Leone, they turned up in the outreach in Sierra Leone.
Wakati huduma hii ilifanyika katika nchi ya Sierra Leone, walikuja katika huo mkutano.
Because for them,
Kwa sababu kwao wao
they thought, well, that is the end.
walifikiria ulikuwa ni mwisho wao kwenye ndege.
But do you know what?
Lakini unajua nini?
I try to make them to understand.
Niliwafanya waelewe,
It is not me. You don't understand.
si kuhusu mimi, hamuelewi.
It is the God, Jesus Christ, that we need to focus on.
Ni Mungu na Yesu Kristo ambao tunafaa kumtazama.
Even in my death, let Jesus be glorified.
Hata katika mauti yangu, wacha Mungu atukuzwe.
Listen, I rather die
Sikiliza, ni heri nife
as a brave soldier than to die as a coward.
badala ya kukufa kama muoga.
There is a purpose for you in this world.
Kuna kusudi la wewe hapa duniani.
It is not for you to live like every other person.
Si kwamba wewe uishi kama mtu yule mwingine.
You are born for a purpose to change things.
Ulizaliwa kwa kusudi ubadilishe mambo.
This is the reason why we exist.
Hii ndio sababu kwa nini tunaishi.
If you read 2 Corinthians 6 from verse 4,
Ukisoma Wakorintho wa pili 6 mstari wa 4,
Apostle Paul says, these are the things we talk about.
Mtume Paulo anasema haya ndio mambo tunayoyasema, tunayozungumza.
You want to talk about how God has blessed you, all right?
Unataka kuzungumza vile Mungu amekubariki, si ndio?
And it's okay.
Ni sawa.
You want to talk about how many houses you have built, and it is okay.
Unataka kuzungumza kuhusu nyumba ngapi umejenga, ni sawa.
I have a friend in England.
Niko na rafiki yangu katika nchi ya England.
Some years ago, he went to his village in Nigeria. He built this fantastic house.
Kwa miaka mingi alirudi kwa Nigeria akajengea familia yao nyumba kubwa, nyumba inakaa kama hoteli ya kifahari ya kiwango cha iko mpaka na mahali pa kuogelea.
The house is like 5-star hotel. Beautiful swimming pool. Every time that everyone sees him, they say, brother, how is that your house?
Kila wakati watu wanapomwona wanaambia, ndugu, ile nyumba yako iko vipi?
And it is okay.
Na ni vizuri, ni sawa.
Last year I saw him.
Mwaka uliopita nilimuona.
I said, brother, how is that your house?
Nikamuuliza, ndugu, ile nyumba yako iko vipi?
How many times do you travel from England to go and stay in your house?
Nikamuuliza, mara ngapi unasafiri kutoka England kwenda kukaa kwa ile nyumba yako?
He said, brother,
Akasema,
even if I have the chance of once or twice in a year,
hata nikiwa na nafasi ya mara moja ama mara mbili kwa mwaka nitafurahia.
I will be happy. So I said, what about the swimming pool? Do you and your wife, you swim in that swimming pool?
Nikamuuliza kuhusu ile swimming pool ambayo iko katika nyumba yao.
He said, no.
Je, mke wako na wewe huo mnaogelea pale?
He said, no.
Akasema hapana.
Then I asked him a question.
Nikamuuliza swali,
Will you say,
je, utasema
yes, God has blessed you?
ni kweli Mungu amekubariki?
Will you say that you have used the fund of Christ properly?
Je, utasema au kwamba umetumia, sorry,
The funding, the money that God gave you.
utasema kwamba umetumia pesa ambazo Yesu alikupatia vizuri?
Everybody is looking at you.
Kila mtu anakuangalia.
You are a rich man with a big house.
Wewe ni mtu tajiri na nyumba kubwa,
And souls are dying.
na nafsi zinaangamia,
And the church is suffering.
na kanisa pia linateseka,
And we need funds to reach out to the people on the street.
na tunahitaji pesa tufikie watu huku mabarabarani.
And you went to build a house, fantastic house in the whole village.
Ukaenda kujenga nyumba ambayo inashangaza watu kule kijijini,
And nobody stays in the house, only lizards.
na hakuna mtu anakaa kwenye ile nyumba isipokuwa wadudu, na ufikiria Mungu anakupigia makofi,
And you think that God will be clapping for you. And God will be saying to you, well done.
na ati Mungu atakwambia hongera.
And when you meet with the Lord, he will say, well done, my faithful servant.
Ati ukikutana na Mungu siku atakwambia hongera, mtumishi mwaminifu,
For building a house that anybody from Saudi Arabia can build.
ya kwamba ulijenga nyumba ambayo mtu yeyote hata kutoka Saudi Arabia anaweza jenga.
The only thing that unbeliever cannot do is to see a soul saved.
Kitu chochote ambacho mtu ambaye hajaamini anaweza ona ni muumini kutokuokolewa.
If your funding, if your money, if your good health is not reaching out to a soul, you are a waste to the kingdom. I'm sorry to say.
Kama fedha zako, afya yako njema, ujuzi wako hausababishi nafsi ziokolewe, basi wewe ni hasara. Wewe ni ufalme, ni vitu vya ufalme visivyo na faida.
What do you want to show off to me for?
Ni kitu gani unataka kuonyesha kwangu ya kwamba uko na afya njema?
That you have good health? Unbelievers have good health too.
Waamini wote, waumini wote wako na afya njema pia.
They are not believers.
Kunao waumini wengine ya kwamba uko na pesa pia.
That you have money? Unbelievers have money.
Watu wasioamini pia wako na pesa, na wao si waumini, si Wakristo.
And they are not believers. If your money is not going to reach out to souls,
Kama mwili wako hutaenda kufikia nafsi,
it's a waste.
hiyo ni hasara.
2 Corinthians 6 from verse 4. And I'm going to close with this.
Wakorintho wa pili 6:4, na nitaenda kumaliza na hii.
Apostle Paul says,
Mtume Paulo anasema,
if you read some other version, they use the word, we commend ourselves about this.
ukisoma katika version zingine anasema kwamba tunajitolea na tunawaambia hili.
When we are talking,
Tunapozungumza
we are talking about what did you suffer, according to Philippians 3:10, for the purpose of the gospel.
tutawaambia ni kwa sababu ya nini tunateseka. Ni kwa sababu ya Injili.
When I was hearing Bishop yesterday,
Nilipokuwa namsikiliza askofu jana,
I know him is a man of big heart.
namjua ni mtu mwenye moyo mkubwa.
Even before I met him, I've heard a lot about him.
Hata kabla sijakutana naye nimesikia mengi kumhusu.
And when he was sharing with me the project that is going on in East Kenya, going towards North Kenya, am I right?
Sorry?
At the border of Ethiopia and Kenya.
Alipokuwa anazungumzia kuhusu huduma ambayo anataka kufanya kule Moyale katika mpaka wa Kenya na Ethiopia,
Apostle Paul says in 2 Corinthians 6 from verse 4,
niliweza kusoma katika Wakorintho wa pili 6:4,
that for the sake of the gospel,
kwa sababu ya Injili, ya kwamba sisi tunafungwa jela kwa sababu ya Injili, tumepigwa kwa sababu ya Injili, tunaenda tukiwa njaa kwa sababu ya Injili, ili Injili iende mbele,
we were in prison. For the sake of the gospel, we were beaten. For the sake of the gospel, we went hungry. For the sake of the gospel, so that the gospel can march on. Not for the sake of any other thing.
si kwa sababu ya kitu kingine.
What have you sacrificed for the sake of the gospel?
Wewe umejitolea kidhabihu kuhusu kitu gani?
So when people like Paul, when they were talking,
Wakati watu kama Paulo alikuwa anazungumza,
he says, when we are sharing,
wanasema wakati tunaposhiriki,
we don't even come and share, God has blessed me with this nice Rolls Royce. Hallelujah. I want to praise God. Okay, glory be to God.
wewe unataka kufurahia kusema kwamba Mungu amenibariki hivi vitu na hivi, namshukuru Mungu sana, ni vizuri.
It is good. But what can you stand and say?
Lakini ni kitu gani waweza kusimama useme kwa sababu ya Injili?
For the sake of the gospel, I did not eat for 5 days so that somebody else can hear the gospel.
Kwa sababu ya Injili sikula siku 5 kwa ajili ya mtu mwingine ili asikie Injili.
For the sake of the gospel, I refuse to celebrate my birthday so that some other people, the gospel can reach out to people.
Kwa sababu ya Injili nilikataa kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa ili watu wengine mahali Injili iwafikie.
For the sake of the gospel, and I'm telling you here right now, before the God that we stand, you are not going to meet with your maker and he will ask you, what is that Rolls Royce?
Kwa sababu ya Injili nawaambia hapa mbele za Mungu aliye hai, hautaenda kukutana na muumba wako na akuulize,
What you did with that Rolls Royce?
ulijua ulifanya nini na vile vitu nilivyokupatia?
What you will stand for is how many souls have you imparted their life? How many souls did you touch their life?
Atakuuliza ni nafsi ngapi umegusa maisha yao, ni nafsi ngapi uligusa maisha yao,
How did the gospel spread on in your generation?
Injili ilisonga vipi katika kizazi chako?
How did the kingdom advance because of what God has placed in your hand?
Atakuuliza ufalme wa Mungu ulienda mbele kivipi kwa kile ambacho alikupea.
The life that you are living, how did the gospel spread?
Maisha aliyokupatia yalisababisha nini katika ufalme wa Mungu kwenda mbele?
That's why Paul would say, for the sake of the gospel, we were flogged.
Na ndio maana Paulo anasema kwa ajili ya Injili Tulipigwa kwa sababu ya Injili.
for the sake of the gospel. We suffered for the sake of the gospel.
Tuliteseka kwa sababu ya Injili.
And this is what believers that understand that chapter, Philippians 3:10,
Na hiki ndicho ambacho Wakristo wanafaa waelewe. Hii huo mlango na huo mstari wa 10 kinazungumzia nini?
we talk about. I was in the U.S.
Nilikuwa katika nchi ya Uingereza.
Last year with some of my few friends, a bishop.
Nilikuwa katika nchi ya Marekani na maaskofu wengine.
He was my childhood friend.
Sorry.
He was my childhood friend.
Walikuwa na marafiki wangu wa utotoni.
But he's a big man in Florida.
Sasa ni mtu mkubwa katika mji wa Florida.
So I went to see him.
Kwa hiyo nilienda kumuona.
He said to me,
Akaniambia,
my dear, God has blessed me so much.
rafiki yangu, Mungu amenibariki sana.
And I said, glory be to God.
Nikasema utukufu kwa Mungu.
Then he took me to his garage.
Akanipeleka pale mali ako na garage yake.
In his garage,
Katika garage yake.
he has Rolls Royce,
Sorry.
big cars, all kind of cars.
Ako na magari ya kila aina.
Then he said to me, you see this car?
Akaniambia, unaona hili gari?
Oh, Jesus, I thank you, Lord.
Ah, Yesu nakushukuru.
I only use this car twice a year.
Huwa natumia hili gari mara mbili kwa mwaka pekee yake.
God has blessed me so much.
Mungu amenibariki sana.
I started laughing at him.
Nikaanza kumcheka.
I said, Bishop,
Nikamwambia askofu,
car you park in your garage.
gari umeliwekeza katika garaji yako.
Maybe after another 10 years, that car, nobody will be using that type of car again.
Labda baada ya miaka mingine 10 hakuna mtu atakuwa anatumia gari kama hili.
Souls are dying.
Nafsi zinaangamia kule nje.
There is no fund to reach out to souls.
Hakuna pesa za kufikia nafsi kule nje.
Churches, pastors are going through a lot.
Wachungaji makanisani wanapitia hali ngumu.
There is no how to help so that souls will be touched.
Hakuna njia kuwasaidia ili nafsi zikaguswe.
And we are packing Rolls Royce that we use only twice in a year.
Na unaweka magari ya kifahari ambayo unatumia tu mara mbili kwa mwaka.
Hey,
Jameni,
the car that is made only by man.
gari ambalo tu linatumiwa tu na mwanadamu.
Then why will we look and say, there is nothing wrong, it's God's blessing, we need it. If God has blessed you with it, but let me tell you, make sure that everything that God has blessed you with, you are using it for the purpose
Kila kitu ambacho Mungu amekubariki nacho hakina shida, hakikisha kwamba kinatumika kwa kusudi la ufalme wa Mungu,
to achieve one goal.
kufikia lengo moja.
Matthew 24 verse 14.
Mathayo 4:14.
And this gospel of the kingdom shall be preached, and then the end shall come.
Na injili hii ya ufalme itahubiriwa, kisha mwisho utafika.
The network that we run,
Sorry?
network, like a ministry,
Mtandao ambao tuko nao ama huduma ile tunafanya katika mtandao
is in about 39 countries.
ni kuhusu kugusa kufikia mataifa yale mengine.
Certain things have to be settled
Kuna vitu fulani lazima zishughulikiwe,
because you have to realize you're not everybody.
kwa sababu unafaa ugundue kwamba wewe si kila mtu.
The problem we have is that we want to be like everyone.
Shida tuko nayo ni kwamba tunataka kuwa kama watu wengine.
What is the purpose? Why are you on earth?
Kusudi lako ni nini? Mbona uko duniani?
My purpose on earth is not just to give birth and bring up a family.
Kusudi langu kuwa duniani si kuzaa watoto na kuleta kukua na familia.
It is good.
Ni mzuri, lakini kusudi langu katika ulimwengu huu
But my purpose in this world is to make sure that we strategize about the kingdom of God.
ya kwamba ni kuhakikisha nimeweka mbinu kwa ajili ya ufalme uende mbele.
And if I die, let me die doing what I enjoy.
Na kama nitakufa, wacha nikufe nikiwa nafanya kile nafurahia kufanya.
And I am fulfilled. So with that, the name of Jesus Christ is glorified.
Nimetimiza. Kwa hiyo na pamoja na hilo, jina la Kristo limetukuzwa.
Glory be to God.
Utukufu kwa Bwana.
Church, let's raise up. Let's rise up.
Kanisa tusimame.
Thank you so much.
Asanteni sana.
Thank you, Pastor. Thank you, Mom, for giving me this opportunity.
Asante mchungaji, asante mama kwa kunipatia fursa hii.
I don't take it for granted.
Siichukulii kawaida.
And I do understand the time is well gone.
Naamini kwamba muda umeenda,
But please just understand
lakini tafadhali nielewe
that this is extremely important.
ya kwamba hii ni ya muhimu sana,
That our time and the purpose why we exist have to be achieved.
ya kwamba muda wetu na kusudi kwa nini tunaishi lazima ifikiwe,
And that is the only time you are relevant.
na huo ndio muda tu utakuwa wewe ni wa muhimu.
It is not trying to be like somebody else.
Si kujaribu kuwa kama mtu mwingine.
We glorify the name of the Lord.
Tunatukuza jina la Bwana.
I have been called all kinds of names.
Nimeitwa majina ya kila aina.
Some people even said to me, the way you move is like you are like Apostle Paul in the Bible.
Vile unavyotembea ni kama wewe unajua Biblia yote.
I said, me?
Nikasema mimi
No, I cannot be Apostle Paul
vile unavyotembea unakuwa kama Paulo.
because I am different.
Akasema mimi si Paulo Mimi ni tofauti, mimi si kama Paulo.
They will all kind of, oh, you are like this and you are like that.
Kuna mambo ya kila aina watu wanaambia wewe uko hivi uko vile.
But what matters is find who you are on earth.
Lakini cha muhimu tafuta kujua wewe ni nani.
But one thing I can say to all of us, we all have been given the ministry of reconciliation.
Sisi wote tumepewa huduma ya upatanisho.
After hearing my voice, if you will say, Father, I am ready to go in my own little way.
Baada ya kusikia sauti yangu, kama utasema Baba, nataka kwenda kwa njia ndogo yoyote yangu,
Do you know God is not asking you for anything major?
Mungu hakuulizi kitu chochote kikubwa.
All he's asking you is to take a step.
Kile anachokuuliza ni uchukue hatua.
Not necessary that you have to be on the street with microphone.
Si lazima kila wakati uwe pale barabarani na kipaza sauti.
Not necessary. I mean, I watch my lovely sister here as secretary. You are doing the Great Commission.
Na angalianga dada yangu hapa, mwandishi wetu anafanya kazi nzuri.
You have clerks, you have doctors, and they are making sure that the business of Jesus Christ is running smoothly.
Tuko na madaktari, tuko na walimu, na ni lazima uhakikishe biashara ya Mungu inaendelea.
You are doing the Great Commission.
Unafanya kazi ya utumishi,
And that is what all of us has been called to do.
na hicho ndicho sisi wote tumeitiwa.
I want to pray a very simple prayer
Nataka kuomba ombi rahisi
before I drop the microphone.
kabla nirudishe kipaza sauti, macho yote yakiwa yamefungwa.
With all eyes closed. If you say this afternoon,
Kama unasema alasiri ya leo,
God, I've heard you,
Mungu nimekusikia
and I want to be given another opportunity
na nataka kupewa nafasi nyingine
to reach out to souls
kufikia nafsi zingine kwa njia moja ama nyingine.
in one way or the other. And even if you are not sure,
Na kama hauna uhakika, tuko na viongozi hapa,
you have leaders here. Speak to them. They will be able to tell you how to carry out the Great Commission.
zungumza nao, watakuonyesha jinsi utakavyofanya kufanya huduma.
You will be able to see, as is written in Matthew 28.
Utaweza kuona vile imeandikwa katika Mathayo 28.
And Jesus said, I have given you the Great Commission.
Na Yesu alisema nimewapatia wito mkuu.
He said he has given them power to cast out demons, to do this, to do that, to do that.
Aliwaambia nimewapatia nguvu mkemee mapepo na kufanya vitu hivi na vile.
Do you actually realize that the time that that took place, every time the disciples were with Jesus Christ, Jesus did not give them power until they were about to step out and to care for Great Commission?
Je, huwa unagundua ya kwamba kila wakati Yesu alikuwa pamoja nao, hakuwa amewapatia hiyo nguvu ya kwenda nje na kufanya hayo?
I want to pray that you experience God's extraordinary power.
Nataka nikuombee kwamba ukaweze kuhisi na kushiriki nguvu hizo ambazo si za kawaida.
Please, if you are ready for Great Commission
Tafadhali, kama uko tayari kwa wito huu mkuu
and you just don't want to be just ordinary church goer,
na hutaki kuwa tu mshirika wa kawaida,
you want to say, God, I am ready
unataka kumwambia Bwana, niko tayari kufikia nafsi kule nje,
to reach out to souls. Please, let me just raise up one hand wherever you are, and we'll just pray.
unaweza kuinua mkono wako juu popote ulipo, na tutaenda kuomba.
One hand raise up.
Mkono mmoja tu umeinuliwe juu, mwambie Bwana, niko tayari.
You're saying, God, I am ready. God, I am ready.
Bwana, niko tayari, nitumie
Use me. In my ways, use me.
kwa njia zozote zile zangu, nitumie, nifungue macho yangu ya ufahamu,
Open my eyes to have understanding. Let me see the burden in your heart.
wacha nione kile kitu katika moyo wako.
Lord, use me.
Bwana nitumie, Bwana nitumie, Bwana nitumie, ili ikaweze kubeba wito wako mkuu, na injili hii ya ufalme itahubiriwa kama ushuhuda, na mwisho utafika.
Lord, use me. Lord, use me to carry out Great Commission. And this gospel of the kingdom shall be preached as a testimony, and the end will come. Lord, use me.
Bwana nitumie.
Father, Lord, we thank you.
Bwana tunakushukuru,
The hands that have been raised up,
mikono yetu ikiwa imeinuliwa juu
in your simplicity,
katika urahisi tu.
you see the hands, Lord.
Bwana unaona hiyo mikono.
Lord, continue to use us, Lord.
Bwana endelea kututumia.
We pray for more of you, Lord Jesus.
Tunakuomba zaidi wewe,
Open doors for us, Lord.
tufungulie milango.
Place that burden in our hearts, Lord,
Weka mzigo huo katika mioyo yetu,
that you have in your heart, Lord,
ya kwamba uko nao katika moyo wako Bwana, kwamba tufikie watu wote duniani na jina lako litukuzwe.
to reach out to the rest of the world. May your name be glorified. Bless us, Lord Jesus.
Tubariki Bwana Yesu, chochote kinachohitajika kwa ajili ya wito huu mkuu, Bwana tupe kwa ajili ya watu wako, kama vile walivyoinua mikono yao kusema kwamba Bwana watapatikana.
Whatever that is needed, Lord, for this Great Commission, Father, provide for your people as they have raised their hand to say they are available, Lord. Father, Lord, they are available, Lord.
Bwana wa mbinguni wako tayari.
Thank you, King of Glory.
Asante Bwana utukufu, katika jina la Yesu, amen.
In the name of Jesus. Amen. Let's put our hands together for Jesus.
Tuweke mikono yetu pamoja kwa ajili ya Yesu. Amen.
Thank you. God bless you. Thank you so, so much. Just before we proceed, We really want to appreciate Apostle
Kabla tuendelee, ningependa kumshukuru
Junior Newbani.
Mtume Junior.
May the Lord richly bless you and pass our regards to each and every country you'll step in.
Mungu akubariki sana. Yapeleka salamu zetu kila mahali unapoenda.
The main thing is that this gospel of the kingdom
Cha muhimu ama kitu cha maana kabisa ni kwamba injili hii ya ufalme lazima ihubiriwe.
must be preached. To those of us that are PEFA original,
Wale ambao ni watu wa PEFA tangu mwanzo, PEFA damu,
this is our scripture.
hili ni andiko letu,
It is in our letterhead.
liko katika barua yetu,
And this gospel of the kingdom
na kwamba na injili hii ya ufalme itahubiriwa
will be preached to all the world
katika mataifa yote kama ushuhuda.
as a witness. And you know, when it says nations,
Na ujue kwamba inaposema mataifa
it speaks of each and every tribe.
inazungumzia kuhusu kila kabila
In Greek, nations,
katika mataifa ya kimataifa.
as we contextualize, we put it in its context,
Katika lugha ya Kigiriki tukiiweka katika mada yake
it means all tribe.
inamaanisha kabila zote, kabila zote.
All tribe. And therefore, this gospel must be preached to the entire world as a witness
Kwa hiyo injili hii lazima ihubiriwe katika ulimwengu wote kama ushahidi
and to all tribes.
na kwa kabila zote.
In Kenya, we still have 20-something tribes that have not been reached.
Katika nchi ya Kenya
They are known as unreached people group.
tuko na kabila 27 bado hawajafikiwa, wanaitwa watu ambao hawajafikiwa na injili.
But all the crusades, Uhuru Park, all the crusades, Uhuru Park.
Lakini mikutano yote ya injili inapelekwa Uhuru Park,
And yet we have people who have not been reached.
na bado tuko na watu bado hawajafikiwa.
May God help us.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu atusaidie.
I know that we are going to establish a church in northeastern Moyale.
Najua tunaenda kuanzisha kanisa pale Moyale.
I know we are going to sink boreholes.
Najua tunaenda kutafuta visima ama kuchimba.
We are going to drill boreholes because water is of great, great importance.
Tunaenda kuchimba visima vya maji, kwa sababu maji ni ya muhimu sana kule.
So let us open up our eyes.
Kwa hiyo tufungue macho yetu.
Whatever the Lord has given you
Chochote ambacho Mungu amekupatia
is not only for you and you alone.
si chako wewe na wewe tu peke yako.
Is there any little portion for Christ?
Je, kunayo sehemu kidogo tu ya Kristo?
Do we have anything for Christ
Tuko na chochote kwa ajili ya Yesu?
besides the tithe and the offering?
Kando na fungu la kumi na sadaka za kawaida,
Do we have any extra money
tuko na pesa yoyote ya ziada
that we can call it for missions?
ya kwamba tunaweza kuita kwamba hiyo pesa ni ya huduma ya nje?
We have the pastors here and the elders,
Tuko na wachungaji hapa na viongozi,
and they are more than willing
na wako tayari, wako zaidi na utayari
to direct your money
kupeleka pesa yako mahali inafaa kuwa.
to where it's supposed to be. Amen.
Amen.
Let me just whisper a very short prayer.
Wacha tu pia niombe ombi fupi.
Father, before you we stand,
Baba, mbele zako tunasimama
as your servant has ministered unto us.
kama mtumishi wako alivyotuhudumia.
Father, revolutionize us.
Baba, tubadilishe, tufanye upya, tubadilishe.
Change us.